Alionekana kama amechezewa foul, lakini ukweli ni kwamba nadhani hakuwa
Goli lilokataliwa.
yes.
Hakuwa Akaminko.
Akawa Kamiko yule Yoro
Alikuwa ni yes, ni Yoro, yes, Yoro, alikuwa ni Yoro.
Yoro.
alijirusha kwa sababu akashachukua cheka.
Alijilegeza katika mazingira ambayo defender hautakiwi ku gain advantage ya namna ile, kwa sababu sio kila refa ata sympathize na wewe kukupa foul katika mazingira ambayo wewe tu ulitakiwa ufanye bora kuliko vile ambavyo ulifanya.
Yeah.
Lakini Pamba hiyo haikuwatikisa. Bado alipambana na tunaona wanakuja kupata goli. Na ukiangalia kama unakumbuka vizuri Mkai, mechi ambayo Azam walipoteza na Tabora, dhidi ya Tabora, magoli yote mawili waliofungwa, mwanzo wakati goli linakwenda kufungwa, pasi inatoka kwa mchezaji wa kwanza inakwenda kwa mchezaji wa pili, pasi ya tatu ndio mtu anakwenda kufunga.
No. Yeah.
Lakini toka yule mchezaji wa kwanza anatoa pasi, at a crucial moment kama ile unatakiwa ukabwe, kwa sababu mechi inavyokwenda mmeona kabisa kwamba bwana, hii mechi imekuwa ngumu, hatuwezi kushinda, lakini basi tusipoteze, sawa, tuchukue hata kile kidogo ambacho tunaweza kukipata. Wachezaji wa Azam, mpinzani akiwa na mpira, pressure ndogo kwenye mpira, huwaoni kama wachezaji wa timu kubwa ile kwamba bwana, sisi by any means necessary hatutaki kufungwa. Kwa hiyo kwangu mimi ni mechi ambayo walipoteza kwa kustahili, kwa sababu pia hata nafasi moja ya wazi ambayo waliipata ilianguka kwa yule mshambuliaji Nasor Sadun, ambayo ilitokana na mistake of course ya defender na goalkeeper wa Pamba.
Yeah.
Lakini baada ya hapo Sadun for some reason alikuwa anacheza pembeni zaidi, alikuwa anapiga sana cross kuliko yeye mwenyewe kuonekana katikati. Kwa hivyo ni mechi ambayo Azam hawakushambulia vya kutosha, lakini zaidi ya hapo pia hawakudefend vya kutosha kama ambavyo anatakiwa kudefend. Lakini mimi kitu kinachoni frustrate zaidi kuliko kuhusu Azam ni jinsi ambavyo wachezaji wanacheza too casual. Yani wanacheza kawaida kawaida sana, yani huwaoni wakikereka.
Kwenye mechi zote ama mechi baadhi?
Nazungumzia mechi ambazo wameangusha points.
Okay, sawa.
Mechi ambazo wameangusha points. Na kuna interview nilikuja kuisikia alizungumza msemaji wao Hashim Ibwe.
Ibwe.
Unaona Hashim Ibwe anaumia kuliko wachezaji. And I think hili ni tatizo kwa kubwa ambalo linaitafuna Azam, ambayo katika mazingira ambayo labda hawajui ni jinsi gani watajitoa hapa, kwa sababu motivation haipo kabisa, na unajiuliza kwamba motivation nyingine itoke wapi? Manake sidhani kama ulazima wa kuwa na fan base kama ya Simba na Yanga ndio kitu kinachoweza kufanya wachezaji wacheze.
Sasa kamanda, hapo umetaja motivation. Motivation ya wachezaji wao wenyewe ama motivation kutoka katika ngazi ya uongozi?
Ndio nasema yani wachezaji, unajua mkicheza mechi mnajua nyinyi wenyewe mnahimizana kwamba jamani, hebu tupambane tushinde.
Yeah. Yeah.
Sawa. Mimi nikiwaangalia Azam yani katika zile mechi, unajua kwa mfano unaona mechi ambayo Simba walicheza na Fountain Gate wakatoka draw.
Yeah.
Ukiangalia ile mechi, yani ukiangalia demeanor ya wachezaji, unaona kabisa kwamba hawa watu hii draw imewakera.
Yeah.
You don't see that kutoka kwa wachezaji wa Azam kwenye mechi ambayo wamepoteza. Yani kwao, sawa tumepoteza, hamna shida, tutapambana siku nyingine. Na nadhani hiki ni kitu ambacho kinawasumbua sana, kwa sababu wachezaji wenye quality wapo. Kwa hiyo unajiuliza kwamba wachezaji zaidi tu ya quality kitu kingine ni kipi? Ni kujituma. Na ndio kitu ambacho kinaitofautisha Azam pamoja na wapinzani wake wakubwa. Na ndio maana wakati mwingine inakuwa rahisi sana kwa mtu kusema kwamba Azam hawako kwenye mbio za ubingwa, kwa sababu kama ni mazingira mazuri, hakuna timu yenye mazingira mazuri bora kuliko Azam, hakuna timu inayolipa wachezaji vizuri kuliko Azam. Kwa hivyo nini kingine kinahitajika zaidi ya wachezaji kujituma?
Na ndio maana juzi ulikuwa na mamlaka makubwa sana kuwatoa Azam FC katika swala zima la kufikiria issue za ubingwa.
Yes, kwa sababu kitu kile kile nilichokiona wakati wanatoka sare na Pamba mwanzoni, kwa sababu niliangalia hiyo mechi wakati wanapoteza na Tabora, niliangalia hiyo mechi, na hata hii mechi na Pamba, na hata nikikuonyesha kwa mfano mawasiliano ambao nazungumza na baadhi ya watu ambao wako ndani humo humo ya Azam, utaona ni kitu kile kile kwamba guys, hivi shida nini?
Yeah. Yeah.
Mbona wachezaji wanaonekana hawako motivated? Kwa hiyo tatizo kubwa ni nini?
Sawa kamanda. Hansi, ukitazama mechi ya kwanza iliyopigwa Complex pale Azam, kocha Rachid Taoussi alikuwa ni mgeni bado, ilikuwa mechi zake za mwanzo kabisa, lakini hii mechi ambayo imepigwa siku ya jana ni mechi ambayo pasi na shaka itakuwa amewafuatilia Pamba Jiji FC. Tunaweza tukatumia kauli kwamba Pamba Jiji FC walikuwa bora uwanjani ukilinganisha na Azam FC.
Ya, ni kweli na ndio maana matokeo yamelala kwao. Walifunga goli halali kama ambavyo Jeff amezungumza likakataliwa, lakini baadaye Kaseke akaja kufunga goli ambalo liliwapa ushindi.
Yeah.
Game ya kwanza nadhani ni Pamba ambayo ilikuwa dhaifu kweli kweli.
Yeah, ndio.
Tunajua kwenye dirisha kubwa baada ya wao kupanda daraja walifanya usajili wa wachezaji wengi, wakaleta kocha, baadaye wakamuondoa. This window sasa, ili dirisha dogo wameongeza wachezaji wengine wenye quality. Unaweza ukatazama sasa hivi wachezaji wao wana perform katika level ya juu. Mimi mwenyewe nimekuwa impressed zaidi na Samuel Antwi kwenye midfield. What a player. By nature ni attacking midfielder, lakini sasa hivi Pamba ni kama wamemconvert, anacheza kama 6, shilingi 6, kiungo mzuiaji, jinsi ambavyo ana supply, anawatuma kina Bibu Kyombo, akina Kaseke wanakimbia all the time.
Yeah.
Technically ni mzuri kweli kweli, na jana ametoa tuzo ya man of the match, sio kwa bahati mbaya. Huyu ni mchezaji ambaye ana uwezo, amecheza timu kubwa kama Rivers United, King Fei, na mtu aliyemleta hapa Tanzania alimtelekeza. Alimtelekeza kijana baadaye akaenda JKU kule Zanzibar akacheza miezi 6, akaisaidia JKU kutoa ubingwa. Baadaye Pamba wamemuona amefanyaje, wamemsajili. Jana ametoa tuzo ya man of the match. Hii ni tuzo yake ya pili ndani ya msimu. Inawezekana tusimuone Pamba katika dirisha linalokuja kwa sababu kuna baadhi ya timu tayari zinamtaja, zinamhitaji, wakiwemo Singida Black Stars.
Okay.
Kwa hiyo nilienjoy anachokifanya kwenye midfield, lakini Azam story ni ile ile. Yaani mimi nimezungumzia Azam mpaka nimefika hatua sasa nachoka kiukweli, kwa sababu siwaoni wakitoa ubingwa.
Yeah.
Na hii kauli nimeitoa tangu mwanzoni mwa msimu, baadhi ya watu hawakunielewa, waliniona kama yani na washutumu, akiwemo Zaka za kazi, wanaona kabisa siwatendei haki, lakini ndo uhalisia.
Ama huipendi Azam FC?
Yani sipendi, yani nashindwa kuelewa, lakini
Una chuki na Azam FC?
sure kabisa. Na nilienda mbali nikasema sioni wakiwa wana break katikati ya Simba na Yanga.
Yeah.
Yani sioni kabisa wakiwa wana break katikati ya hao watu wawili, na ndio kitu ambacho mpaka sasa hivi kinaonekana. Kwa hiyo wanatakiwa kubadilika. Huwezi kuingia katikati ya Simba na Yanga au kutoa ubingwa kama hauna consistency. Lazima uchape mechi zako 10, chapa 10, 12 bila kupoteza, kwa sababu Simba na Yanga wana uwezo wa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo Azam nawaona tu wameridhika na nafasi ya shirikisho, yani kwamba akipata nafasi ya 4 au nafasi ya 3 kwao msimu freshi, dirisha kubwa litakuja, watasajili wachezaji wengine kwa sababu pesa ipo, haijawahi kuwa tatizo, maisha yataendelea. Lakini ubingwa
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.